Na mara nyingi huwa tunadhani kwamba kuna watu fulani wana biashara zao zinakuwa zinatoka sana, na huwa tunahisi labda hawa watu wanataka ni wachawi, labda wanatumia labda nguvu za giza, lakini kumbe kuna kitu kimoja. Nimekuwa nazungumza sana habari za utambulisho binafsi wa kibiashara. Ukishakuwa na utambulisho binafsi wa kibiashara, utambulisho binafsi wa kibiashara ina maana watu wote wanakuja kwako kwa sababu wanajua tunakwenda kwa Chris, tunakwenda kwa Esther, tunaenda kwa Harris, tunaenda kwa Juma, tunaenda kwa Mwajuma, inakuwa vizuri zaidi. Lakini kumbe kuna jambo moja pia zuri sana ambalo linaweza likakusaidia ili uweze kujulikana huyu ni Harris, ni Harris na haya, na wateja waje kwako. Lugha unayoitumia kwenye biashara ya kwako wakati wowote. Mteja amekukera, mteja anaonekana anauliza vitu ambavyo havieleweki, mteja mwenyewe kama hajielewi, mteja kama hayuko serious hivi, lakini unatumia lugha gani kumjibu hoja yake au kuhakikisha kwamba mnatembea naye vizuri zaidi. Lugha nzuri kwenye biashara ni mchawi namba moja ambaye anakujengea wateja taratibu taratibu, na wanazoea kuzoea vizuri, unakuwa umejitengea utambulisho wa jina la kibiashara kwako binafsi na kwa vizuri. Sijui wewe unatumia lugha gani? Unajua wakati mwingine unaonaga wateja kama mtusumbua, yani they got nothing to give us, kwa sababu wao ndio wajishia na kumbe sivyo. Badilisha lugha yako na utumie lugha yako nzuri, utatengeneza utambulisho binafsi wa kibiashara